Hivi wewe dada una akili kabisa sawa sawa?
Samahani.
Zima gari kwanza.
Nishazima.
Una akili sawa sawa?
Nisamee kakaangu.
Umeona kile ulichokifanya?
Mimi sikukuona umetokea kwenye kona kaka.
Hujaniona muda wote natoka kule uso unioni. Bwana nilikuwa nimevaa nguo yenye giza. Hii kabisa inaonekana hivyo naambiwa unioni.
Sio dhamira yangu kukugonga. Kama umeumia panda basi kwenye gari nikupeleke hospitali.
Kama nimeumia kuona unahisi sijaumia, si ndio? Unaweza wewe unavyozileta, yaani ushamuumiza mtu. Alafu unaweza eti kama nimeumia. Eh? Unajua kosa la kumgonga raia mtembea kwa miguu?
Najua.
Unalijua vizuri? Unajua kama ni kosa la jinai kumgonga raia asiyekuwa na hatia? Bora angekuwa hata ni jambazi, ni kibaka, ni mwizi, ila asiyekuwa na hatia. Na unajua nimetoka wapi?
Kaka, naomba upande kwenye gari utajaza watu.
Nipande kwa gari unifanye nini? Sia. Kosa la kugonga raia. Unaweza ukafungwa jela miezi 6, faini ya milioni 5 au vyote kwa pamoja, au ukinipa rushwa milioni kadhaa mimi nakuachia.
Kaka, mwenyewe unamfuata mtoto shule, sina hata mia. Naomba upande kwenye gari nikupeleke hospitali, please.
Ngoja nimpigie bro.
Sasa yatakuwa mambo mengi kaka, kwani umeumia sana?
Ngoja usitoke hapa nakuja. Oa Steve, usikia. Njoo kwenye hii kona hapo kwenye kona ile ya nyavu nyavu ile karibu na kanisa lile. Kuna hela, mimi nishatengeneza mazingira tunapiga hela sasa hivi hapa. Wewe njoo, kuna mtu kama sasa mchongo kwa hivi, kuna mdada amepita na gari nikajigongesha. Kwa hiyo ashaingiza wengi, anajua amenigonga. Kwa hiyo mimi nikija hapa, wewe ukija muwakie kweli kweli, ashaanza kuingia kwenye line, tunapiga hela. Tunagawana pasu, sitaki ujinga kwenye hela. Poa chap.
Kaka, ingia kwenye gari.
Ningia wewe kufanya nini? Hebu shuka kwanza. Shuka kwanza nimsubiri brother anakuja.
Mbona mambo ya kuyaongea haya?
Yaani kila anavyokaa hivi ndo anazidi. Yaani baadaye anaweza nikafia hapa.
Kaka, umeumia wapi?
Usipaguse, usipaguse. Ngoja tu brother aje, ngoja tu brother aje.
Mimi na wewe tungeongea, tungeamaliza.
Kwani uko umetoka wapi?
Natoka nyumbani naenda kumfuata mtoto shule.
Wewe unafanya kazi gani?
Mimi ni mama wa nyumbani tu.
Hauna shughuli nyingine ya kuingizia kipato?
Ninaye.
Kazi gani? Ngoja tu brother aje.
Kaka, mpaka umuite kaka yako kweli, jambo la mimi na wewe wawili kuongea.
Sasa mimi nimeumia nifanyeje? Nimeumia nifanyeje?
Twende hospitali.
Wewe kwa nini usiangalie mbele unapokuja? Kwa nini usiangalie mbele ukajua sasa kuna wapita kwa mguu?
Hii ni kona kaka, mimi ningekuona.
Kona ndo unagonga mtu bila sababu ya msingi. Au tuchore zebra hapa kwenye vumbi sasa. Wewe ulikuwa huoni watu kama wanapita na speed yote hiyo.
Ndaro, kuna nini hapa?
Nimegongwa na gari.
Gari la kugonga iko wapi?
Hii hapa hivi.
Babu mwenyewe gari iko wapi?
Sio mbabu, ni huyu dada huyu.
Acha ujinga basi. Hii si gari ya wastaafu.
Ndio amenigonga nayo dada, si ametoa hapa.
Yeye ndo anatembea na hii gari namba A. Hata aibu haoni. Wewe babu yako yuko wapi?
Sio ya babu yangu, ni ya mume wangu.
Unaweza kutembea sasa vizuri Ndaro?
Siwezi. Yaani hapa najikaza tena
Dada vipi tupime au manake hapa usiondoke, usikubali kuondoka kabisa mpaka trafiki aje.
Mimi nilikuwa namwambia kwamba nimpeleke hospitali, amekataa.
Ilikuwa dada unatembea umeangalia juu. Eti.
Hapana kaka. Yaani yeye ametokea kwenye kona, mimi nakuja kasi, sikujua kama kuna mtu na yeye pia bahati mbaya haikuwa dhamira yangu.
Emu acha kuniongelea taratibu, sawa? Unapoulizwa ongea kwa kujibu kwa confidence, sawa? Yeye kasemaje? Amesema nani kwamba mmeishia wapi?
Mimi nilikuwa namwambia kwamba nimpeleke hospitali, amekataa.
Kwani kakwambia hawezi kwenda mwenyewe. Huo mguu unapovunjwa unafikiri atakuwa wewe itabidi nikubebe Ndaro. Hii gari ilibidi ishakufa, inatafuta kumfia. Mnatafuta kumfia nayo eti?
Steve, nishamwambia na faini yake kabisa. Either alipe ile faini au kifungo au vyote kwa pamoja. Alafu unasikia? Unaona hapa ushahidi upo, unapaona hapa? Hapa palipochubuka ili ni goti langu hili.
Hapana kaka.
Ni goti, unakataa nini? Unabisha nini? Ali njoo pone. Siona hapa, ili ni goti, alinibamiza goti ndio pakachubua hivi.
Hapa ngoja Ndaro, ngoja. Yaani wewe dada ulikuwa unatokea kule, si ndio? 2 3, 4, 5. Dada, hata kama ulikuwa hukuona vibao kule, hapa hutaki kuendesha zaidi ya spidi 4. Yaani unakanyagia kidole cha mwisho. Nyie ndo mnanunuaga leseni. Leseni iko wapi?
Ipo nyumbani.
Umeiacha nyumbani. Yaani uje ugonge mtu, leseni yenyewe imelala tu nyumbani. Si ndio? Nyie ndo wazee wa delivery. Yaani unanunua gari leo afu leseni nakufuata nyumbani. Si ndio? Kibosi. Ndo ushaua nani goti la mtu umeliua. Kwa hapa inakuwaje?
Unasikia Steve? Huyu inabidi tumchukulie hatua. Hizi siku nyingine ile eneo aliheshimu. Akipita anapita kwa nidhamu kama anapita mbuga za wanyama. Jua kabisa hapa kuna watu wanaishi ambao kesi kwao ni eti mtaji. Kesi kwao ni haki. Yaani wanasimamia haki yao mpaka ipatikane.
Umesikia na akikupa hela je?
Lakini pa hela. Kutenda kosa sio kosa, kurudia kosa ndio kosa. Tutanga tunamsaidiaje ila penyewe mimi nadai haki yangu. Yaani si nikatata. Kwanza sitaki hela, mimi nataka mahakamani.
Dada, kwa vile huna leseni. Ungekuwa na leseni ningekwambia tufinyie chochote chini ya leseni utupe tuondoke. Sasa kwa kuwa wewe mwenyewe huna kitu hapo ndugu yangu, ehe, wewe unaweza ukatoa shilingi ngapi?
Basi mimi nataka nimuulize, amekataa kwenda hospitali. Na unataka nikupe bei gani ukajitibie?
Ah, mimi anipe hata milioni 2.
Milioni 2 hailipi Ndaro. Milioni 2 ni ndogo sana. Unajua matibabu wewe? Unajua huduma za hospitali wewe? Kwanza ukienda pale hospitali lazima ukutane na blandi, dokta huyo. Umuoni bure na ulipii kuona sura. Sawa? Ukifika pale bado hujafungwa ogo. Ogo unajua shilingi ngapi? Yamepanda bei sasa hivi. Umesikia Ndaro? Bado kuna kufungwa waya, kufungwa waya. Unafikiri ni meno yako haya? Haya, milioni 2 mpaka milioni 2 hapo imeshabaki milioni 900,000 sijui. Bado watu watakao kuja kukuona nao wapewe chakula. Umesikia dada? Nisikie. Nisikilize tena kwa makini. Kama utabisha, kama utaendelea kutuletea ung'amamu, tutaita nani nini yule? Nani mzoga haachi mtu. Breakdown ilije lilibebe hapa, lilipeleke. Na ukitembea tembea tunaenda kuliuza vyuma chakavu. Najua sikosi 350,000 au 200,000 hapa.
Usinishike.
Ongea naye.
Mimi nasikia maumivu makali.
Sasa mimi hiyo yote naitoa wapi?
Hebu dada sikiliza. Kwani umempenda kimapenzi? Eh? Mbona sasa unamwongelea hivi unamshikashika?
Nimemuomba anistiri, yani hapa sasa mtakuja kunijazia watu nitapigwa.
Ngoja niwaache labda mmalize. Mimi unanipa shilingi ngapi?
Ah, Steve, tumpeke mahakamani.
Mimi unanipa eh? Anafungwa Ndaro, acha. Acha bwana tafungwa.
Kwa hiyo tunafanyaje? Wewe unakaa wapi?
Mimi nakaa hapo mtaa pili, nyumba namba 28.
Ah, una kipi cha kuniambia ili hii nione tunaifanyaje hii kesi kama inaishia hapa hapa au kama inafika mahakamani. Wewe una kipi cha kuniambia?
Sikilizeni kaka zangu nawaambie. Mimi hapa nilipo nawahi kumchukua mtoto shule. Sasa sijui mnaonaje kwamba mkanisubiri hapa au aidha mkaja nyumbani. Mimi nimekubali kutoa pesa mliohitaji nyie.
Unaishi namba ngapi umesema?
Naishi nyumba namba 28 mtaa wa pili hapo.
Haya. Una kipi cha yani cha kutuahidi au kutuambia au kufanya ili kesi tusifikishe mbali tuimalizie hapa hapa?
Sikilizeni kaka zangu niwaambie. Mimi niko tayari kabisa kutoa hiyo pesa mnayohitaji nyie. Ila kwa sasa nipo namwahi mtoto shule. Nikirudi au kama vipi nisubirini hapa hapa au kama vipi mje nyumbani. Kwa dazeti unapafahamu?
Eh.
Hapo
Dazeti yupi? Huyu hapo nyuma.
hapo hapo.
Alafu ukitoka hapo kwenu ni wapi? Kwa ukiwa pale kwa Dazeti.
Nyumba namba 28, yani hapo nyumba namba 28 kwa dazeti kwa pembeni tu.
Zinaangaliana hivi.
Iko kwa pembeni hivi sawa.
Kwa pembeni.
Hebu nenda muwai huyo mtoto. Dada ukitudanganya.
Unasikia? Unasikia sio? Huyu mjinga angekuwa Amadi Kijicho.
Usimtukane wa, usitukane hata.
Angekuwa Amadi Kijicho. Ah. Hata singegombana naye hivi, tayari hamna saizi.
Umesikia?
Amadi Kijicho mwenyewe breakdown ile. Hebu fanya hivi, kamchukua mtoto. Alafu sisi tunakusubiri hapo tupitie. Sasa tutoke hapa dada.
Hamna shida, mimi nawapitia hapo sasa hivi.
Wai basi.
Tumpige picha.
Eti tukuapishe tukupige picha au nenda nenda. Nenda.
Wa Steve we. Marudi.
Mwenyewe ndo nashangaa. Au tukachukue boda. Tuchukue boda tuende kwako.
Sana sana namba nyumba namba gate namba 28.
Twende utakuonyesha.
Baba yako wewe hii hapa. Sikia, sikia. Hayumo. Oh, Steve. Oi, zima sasa pikipiki nawe naye. Hela yake.
Hela yake wapi tutakupa bwana.
Tunaenda kuchukua hela ndani, sawa? Wewe subiri hapa hapa. Au wewe tutoka kijiweni, tunachukua hela hapa tunakukolo.
Nenda, nenda tuamini tu kaka.
Nenda.
Hela ni uhakika naye tutakuletea.
Tunachukua kibunda hapa sasa.
Ndaro sogea huku basi. Unaitenga tenga pembeni. Chumbagira mguu huo bwana. Odi. Kwa hapa. Hivyo tusingesema tusingepitia pale kwa dokta we huo mguu ungekuuma. Tusingechoma sindano ile ya tetanus. Kazi ungekuwa nayo.
Sinaona inanisaidia hadi sasa hivi. So hadi bado maumivu kama sio makubwa sana.
Yaani ilibidi tu
Yaani kwa ile ajali ilikuwa mbaya, ile ajali ilikuwa mbaya sana. Sababu daktari amefika akanipima, akanipiga x-ray.
sana sana.
Akasema huu mfupa wa hapa unaounga hiki kigimbi na paja ndio ulijikunja hivi.
Jikunja. Yaani uwe unaendesha mwendo polepole dada. Umesikia? Yaani kwa sababu yani umesikia Ndaro? Amekopa hela kwa mama yake mdogo. Amekopa hela, alafu alipokopa hela sisi tukaona isiwe kesi. Kwa sababu kama kumgonga ushamgonga, hii inaeleweka. Shahidi nilikuwepo. Niliona. Kwa hiyo wewe vipi sasa unasema tulikuwa tumefuata ile hela yetu.
Kakangu mimi ninaomba nataka niwaambie kwa sababu humu ndani tumekaa kikao. Tukaona kuliko tuwape hiyo hela bora tuende mahakamani tu moja kwa moja.
Mahakama yupi mwanzo yuko wazi wapi wapi? Dada, alafu hayo mambo ya mahakama ungesema kule kule mwanzo. Watu tushapanga bajeti zetu eti.
Na mimi sikuwa na hela, nimekuja tukae kikao na familia kwamba nimepata tatizo.
Umepata tatizo vipi wewe tushakubali? Wewe unapoambia wewe umemgonga huyo hapa. Angekufa tusingesema tuwahi hiyo tetanus, unafikiri ingekuwa?
Dada, hebu kuwa na msimamo bwana. Tumekubaliana kule mwanzo kwamba hatuendi mahakamani, tunatupa hela kesh. Na sisi tayari tushawekeza vitu vyetu huko hela tunadaiwa huko sisi watu. Tunadaiwa. Sasa ukienda mahakamani, mahakama italipa deni.
Sasa
Ngoja sasa. Sawa, kama unataka kununua. Sasa
yaani shopa ni kwenda mahakamani, hamna kingine.
Ngoja kwanza.
kwanza nani? We.
Baby sikia. Naomba nisubiri nyumbani nakuja sawa? Kuna biashara tunaifanya baba. I'm coming.
Steve, kuna nini hapa? Mbona malumbano?
Love, mpeleke shemeji yako nyumbani.
Na shemeji mngeenda nyumbani kwanza.
Wifi yako.
Umesikia? Umeona dada?
Mimi siwezi tena kwenda kuwaambia. Swala lilobaki hapa ni kwenda mahakamani.
Mahakama?
Sikilizeni dada zangu niwaambie. Nimetoka huko naenda kumchukua mtoto shule. Nimefika pale kwenye ile kona pale mbele, nikamgonga huyo. Akaa anachechemea, amekuja hapa anachechemea kabisa. Kwa hiyo anahitaji pesa, mimi sina pesa, tuende mahakamani.
Wewe ni mbwa mwongo. Umemgonga na nini mbwa mwongo?
Unasikia?
Nimemgonga na gari gesi hili hapa.
Baby, sikia, baby. Baby sikia, nisikize mimi. Hebu nenda nyumbani, mimi nakuja sasa hivi. Kuna kitu tunazungumza hapa mambo ya biashara.
Biashara gani? Ni mahakamani, mimi pesa sina.
Unaweza kusema kweli utani. Unapenda utani.
Sasa mbona malumbano kiasi hicho?
Love, mpeleke wifi yako nyumbani.
Ndaro, umeumia?
Na ameumia nani?
Ameumia.
Ameumia nani?
Wewe, eti mbona ng'ang'ania kwamba mgonga mtu na gari?
Ameumia nani? Wewe niulize mimi ni
Huyu muongo
Umeumia, umekuja hapa mguu unauma,
umeniumiza.
umesikia
anachechemea kabisa.
Wewe kichwa au naka?
wewe.